Kuna baadhi ya wanaume ambao wanapata bahati mbaya, kila akimwoa mwanamke ni mkorofi. Hatuwezi kusema kaa naye, hapana. Hapana. Kila akimwoa mwanamke ni mkorofi, ima hawezi kuswali, au ni mkorofi anawatukana wazazi wake, au mwanamke hana heshima, au kadha na kadha. Hatuwezi kumlazimisha kwamba kaa naye, hapana. Tunamwambia mwache. Na akiwa mwingine mkorofi akipata bahati mbaya, na yeye amwache mpaka apate mwanamke ambaye anayeendana na yeye, ambaye ni mstaarabu. Wapo baadhi ya ikhwa ambao wanakuwa wanapata bahati mbaya, anapata mwanamke ambaye ni mkorofi, kila akinani, mara mwanamke mwingine kakimbia, mara mwanamke mizigo, mara usumbufu. Hapana, kuna ndoa na kuna nini? Kuna ndoa na kuna talaka. Kuna ndoa na kuna talaka. Tunamwambia mwana mwache. Na vile vile mwanamke akimshinda mwanamume hatoi matumizi. Naona hapo akija tu anataka anengeneke tu. Akija mwanamume anataka anengeneke, hatoi matumizi. Mume wangu sasa hujatoa matumizi. Wewe si una hela? Ni lazima kila mwanamume atoe matumizi. Usipotoa mwana matumizi, mwanamume inabidi mwanamke akunyime. Yale mambo yetu yale. Kama hutoi mwanatumizi usianze kusema ukininyima malaika wanakulani. Hawamlani. Usijipe moyo baba. Mwanamke kama humpi matumizi anakunyima shekhe. Sasa mke wangu sasa vipi sasa? Mama Saidi baba vipi sasa? Mama Juma vipi? Mume wangu leo hujaleta chakula. Hujaleta chakula, ukileta chakula mambo kama kawaida. Mambo yanatembea. Kama hujaleta chakula hakuna. Mume wangu mke wangu talaniwa. Halaniwi. Kwa sababu hutoi matumizi, unataka unengeneke tu. Shenipata hapo? Aiywa, lazima utoe matumizi. Lazima matumizi ni wajibu kwa mwanamke.